Ebana, DJ wa kwake Harmonize kwa hivi sasa ambaye ametoa albamu yake sasa hivi ni mwezi mmoja tu tangu itoke albamu hiyo. Anasherekea mafanikio yake kupitia mtandao wake wa Instagram. Amewashukuru mashabiki kwa hivi sasa amepata angalau kile ambacho labda alikuwa anakitarajia na labda kinaendelea kupatikana zaidi na zaidi. Sasa hivi amefikisha milioni 1 katika mtandao wa Boomplay katika wasikilizaji waliosikiliza nyimbo hiyo, lakini pia katika mtandao wa YouTube pia kuna mafanikio makubwa sana kiasi ambacho yeye mwenyewe ameshindwa kuvumilia rohoni na kuambia mashabiki, "Nashukuruni sana kwa kile ambacho mnanifanyia katika albamu hii." Haya ni mawazo ya kwake DJ Seven, lakini pia Harmonize katika albamu hii pia alikuwepo, lakini pia aliwashirikisha watu wengi sana ambao tofauti tofauti, wengine kutoka Nigeria, wengine kutoka Tanzania, lakini pia ambacho yeye DJ Seven anasema kwamba katika hili yeye ni maono yake kwamba alikuwa anatarajia angekuwa na albamu katika siku za usoni ambazo zitakuwa zinasumbua dunia kama walivyo kina DJ Khaled, DJ Snake ambazo albamu hizo zinasumbua dunia siku hadi siku. Kwa hivi sasa DJ Seven hii hapa ni albamu yake ya pili ambayo inafanya vema katika mtandao wa Boomplay, lakini pia katika mtandao wa YouTube vile vile na katika mitandao mingine ambayo tunajua kabisa Audiomack, Deezer, iTunes ambazo nyimbo zinasikiliza na pesa zake ni nyingi sana. E bana, tunaweza tukasema kwamba kati ya madj ambao wanafanya vizuri katika swala zima la muziki wa Tanzania, basi DJ Seven utaacha kumtaja. E bana, mimi sitakuwa na la ziada. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.